Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
Yes, kama kawaida, mi naitwa Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Tupo moja kati ya record label ambayo hivi karibuni imekuwa introduced chini ya meneja fulani, tutaenda kumjua. Hii record label bana ina wasanii kadhaa. Sasa leo tunaenda kuanza na msanii wa kwanza ambaye ni wa kike anaitwa Nasra. Mami, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Pendeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Nasra.
Unaitwa Nasra. Nasra, tuanzie hapa. Hivi kwa nini umeamua kujihusisha na music hasa Bongo Flava?
Mziki kwanza ni kitu ambacho mi napenda. Napenda toka mdogo. Na kwa historia ya mamangu pia anasema nimerithi. Babangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda mziki.
Ila hakuwahi kuimba.
Alikuwa ni mpiga nini? Ni mpiga solo.
Okay.
Yeah.
Ndio kuinspire wewe uanze kuimba.
Amna, hajani inspire sana, japo amenifundisha vitu tofauti tofauti, lakini nimejikuta napenda mziki. Automatically napenda tu.
Nasra, so far wewe ndo msanii wa kwanza kuwa introduced kwenye hii record label. Tuanze kuzungumzia hapo. How do you feel kuwa msanii wa kwanza?
Kwanza nafurahi, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafasi ambayo watu wengi wanaitafuta. Vijana wengi tuna vipaji lakini hatujui wapi tutapata support. Kwa hiyo mimi nashukuru management yangu kwa kuniamini na kunisupport, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia hii nafasi.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimekutofautisha wewe na wengine na wewe ukawa wa kwanza? What's so special kutoka kwako?
Utofauti hamna, ila tu niseme ni bahati tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu akikuandikia kitu huwezi jua utapata wapi. Kwa hiyo sina kusema tu tofauti kwamba labda najua sana au nina sauti nzuri sana au nina uwezo sana. Ni bahati tu. Yes.
Nasra, una wimbo unaitwa Jikumbushe. Jikumbushe ni wimbo ambao una mandhari nzuri na unazungumza, unalalamika sana kuhusu yule jamaa. Tunaweza tukazungumzia kidogo kuhusu Jikumbushe. Idea ilikuja wapi, ilitokea wapi na kwa nini video ilikuwa vile?
Kwanza story inanihusu kidogo. Yes. Niliwahi kuwa na mtu ambaye yani hajali kuhusu mimi, namfanyia vitu vingi, najitoa, japo sina uwezo lakini chochote kidogo namuonyeshea, lakini yeye hajali. Kwa hiyo nilivyoingia studio, Boy David ambaye ni producer ameiproduce hiyo nyimbo, nikakuta ametengeneza hiyo beat. Nikafikiria nikasema mbona kama kuna kitu nikitengeneza idea ya kitu fulani naweza nikatengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo nikakaa, nikaandika, ndo ikatokea nyimbo Jikumbushe.
So kipindi unaanza kuingiza vocal kwenye hii wimbo, still ulikuwa na huyo mtu wako au tayari mlikuwa msha break up?
Alishapotea tayari, alikuwa tayari hata sijui yuko wapi.
Huko aliposikia huu wimbo feedback ilikuwaje?
Atakuwa ameshajikumbusha.
Mwenyewe?
Yeah, mwenyewe atakuwa.
Hajawahi kurudi?
Ai, hata akirudi hawezi kurudi.
Sim sim nini?
Yaani hawezi tena.
Kwa nini?
Sasa si nishaendelea na safari, anarudi anafuata nini tena?
Hata basi wewe narudi nyuma.
Na hapana, siwezi kurudi nyuma, mimi mwendo wa mbele kwa mbele.
Bwana Nasra, tumepata story kidogo bwana, una wimbo umefanya na Barnaba, not so? Hebu tunaomba utuambie changamoto ilikuwa wapi mpaka kumpata Barnaba?
Changamoto sio kubwa, lakini pia sio ndogo kwa sababu Barnaba ni msanii mkubwa. Kwa hiyo changamoto ni ndogo tu kwamba ubize alikuwa naye ni mtu ambaye yani ana ratiba zake. Unaweza ukasema subiri kidogo, subiri kidogo. Aliponisikia akasema sawa, tunafanya kitu kizuri, tutafanya kitu kizuri. Subiri kidogo, kuna vitu hapa nafanya fanya.
Unajua inashangaza kwa baadhi ya wapenzi wenu wa music kwamba una wimbo mmoja ambao unaenda sana, alafu immediately wimbo wako wa pili unakuja kufanya na mwanamuziki mkubwa. Ina maana wewe hujahaso. Ina maana ni kama vile umepita kwenye ganda hivi, ni kweli?
Hakuna kitu rahisi duniani. Hakuna kitu rahisi. Watu wanakutafsiri pale tu wanapokuona. Nyuma ya panzia hawajui unapitia vitu gani, hawajui unapitia changamoto gani. Lakini changamoto ni nyingi, na mimi mpaka kuonekana kiukweli nimehaso sana. Kama ningekuwa na roho nyepesi ningeshaacha.
Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukakutana na Barnaba afu akaingia studio mkafanya kazi?
Kwanza Ni msanii ambaye mimi nampenda.
Sawa.
Yes, na namfuatilia na napenda kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo toka muda mrefu akili yangu ilikuwa kichwani kwake, yani kabla sijafanya kazi na msanii yoyote, mtu wa kwanza ambaye mimi natamani kufanya naye ni Barnaba. Unaona, kwa hiyo nilivyopata idea ya wimbo wangu nikamwambia meneja wangu, mtu wa kwanza ambaye mimi nataka kufanya naye ni Barnaba. Naomba huu wimbo nimtafute Barnaba popote alipo aingize sauti yake na hisi tutafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo meneja wangu akafanya harakati zake za kumtafuta. Yes, wakaongea, wakaelewana, then tukafanya kazi.
Alikuja muda gani studio?
Si unajua wale wasanii wakubwa. Kwa hiyo mara unaweza akasema nakuja leo, akasema sorry nimepata dharura, kuna hiki na hiki, nitakuja kesho. Kwa hiyo alikuja mida jioni, alivyofika tukafanya kazi.
Ndoto yako ilikuwa true pale Barnaba alipokubali kuingia studio na kufanya kitu. Hivi ulijisikiaje ulivyomuona kwamba anakuja studio afu na kuingiza vocal zake?
Kwanza mimi sikuamini. Niliposikia yuko njiani anakuja, akasema kweli anakuja. Sawa basi mimi nimekaa humu studio, nimekaa. Nikamsubiri kama masaa 4 hivi. Yes, akaja, akasema hata kama mimi nimekusubiri lakini mimi sijali. Tunafanya kazi kweli, tukafanya na nyimbo ni nzuri, natumai mashabiki wataielewa, wataipenda tena sana. Yeah.
Tunaweza tukazungumzia kuhusu record label yako au?
Sawa.
Okay, so far mpaka sasa hivi wamesainiwa watu wangapi kwenye hiyo lebo?
Wasanii ni wengi. Ni wengi, yes, lakini si unajua kila kitu ni hatua. Yeah, ni wengi na ikifikia wakati tawaona. Yes.
Wewe inaonekana hutaki kutuweka wazi. Sasa mimi hapa nipo hapa hapa studio ni kwenu, eh. Nitamtafuta msemaji atanieleza. Kwa mashabiki zako ambao hawakufahamu au ambao wanataka kuendelea kukufuatilia na kazi zako, watakupata vipi yani wewe kwa mitandao ya kijamii maybe?
Kwa mitandao ya kijamii napatikana Instagram, andike imnasra.tz. Lakini pia wasiache kwenda YouTube wakaandika Nasra Jikumbushe, nyimbo yangu itakuja. Pia wa subscribe kwa sababu soon naleta nyimbo mpya, collab yangu na Barnaba. Yes.
Nasra, tuwezi kukuacha hivi hivi bana. Hebu chukua mic afu tupigie Jikumbushe japo kidogo.
Okay. Ukirudi unanuka pombe, mangumi ndani kabondia, furaha kwangu mi huzuni, shahidi leso nalialia, mwana kulitaka ushalipata, naomba talaka naondoka, ndo nasepa. Kama kupenda ndo kosa, nisamee tu, ama najipendekeza. Wapi nilipoteleza, niambie, haya nanfanyaga visa. Hata mara moja moja mazuri yangu.
E bana, mtazamaji wa Emotion Studio TZ, Nasra bana amekuwa katuficha ficha baadhi ya vitu, lakini nimempata msemaji bwana, atazungumzia ile record label inaitwaje, kila kitu atakiweka wazi. E bana bro, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi safi.
E bana, tuzungumzie ile record label. Kwa nini Nasra msanii wa kike peke yake ndo mmeanza naye?
Kwanza kuna upungufu wa wasanii wa kike especially katika mziki wa Bongo Flava na mziki kwa ujumla.
Okay.
Ndio ukiangalia hata Tanzania wasanii wa kike ni wachache sana kuliko wasanii wa kiume. Kwa hiyo sisi kama record label tuliliangalia hiyo, tukaona kwanza tu support wasanii wa kike even though wasanii wa kiume pia wapo, lakini tuliona tuanze na Nasra kwanza.
Hebu ielezee record label yenu iko vipi?
Record label yetu inaitwa Sema Media, Sema Media Group, na sisi record label yetu, slogan yetu ya kwanza, sisi tunauza hisia. Yaani fanya kitu, tengeneza nyimbo ambayo mtu akisikiliza ana feel kitu gani katika ile nyimbo. Ndio maana ukiangalia hata nyimbo za Nasra au nyimbo za wasanii wengine ambao wapo hapa ziko tofauti kidogo na za wasanii wengine.
Sasa malengo ya record label yenu ni nini hasa?
Ni kupeleka mziki katika level nyingine.
Unahisi mtajitofautishaje na record label zingine?
Ya, tutajitofautisha kwa sababu unapofanya music kila mtu ana talent yake, kila mtu anajua jinsi gani ya kufanya promotion, kufanya marketing na anahitaji wasanii wa aina gani.
Na aina gani ya mziki ambao anafanya. Na nyimbo zaidi ya 20.
Ana nyimbo 20?
Ya, ana video 6 ambazo zipo tayari.
Bana.
Na ana nyimbo zaidi ya 20 kwa sababu sisi kama record label kwanza tuna studio na Nasra anaishi Kwenye studio means kwamba 24/7 ana record, na mimi kama manager kazi yangu Nasra anapata nyimbo 4 kila wiki.
kwenye studio hii. Bana, hongera sana.
You can imagine kwamba ndani ya mwezi Nasra anakuwa na nyimbo 20.
Hivi Nasra waletee ile jamani mimi nimechoka sijui nini, kwa sababu wanasema bana watoto wa kike kuna changamoto mzee.
Ni kweli wana changamoto, lakini yeye ana mtu ambaye anamtekea. Unajua yule ni mtoto wa kike, lazima umpe umwendo tofauti. Kwa hiyo kuna msichana ambaye yupo kabisa ana deal na mambo yake binafsi, ana deal wenyewe mambo yao ya kike, lakini kikazi anakuwa anaelewa kwamba yeye kwa wiki anatakiwa atengeneze nyimbo ngapi.
Sawa, hivi vigezo vya watu kushiriki au kujiunga na lebo yenu ni kama vipi? Unaweza kuviweka wazi watu waweze kutambua?
Ya, unafika ofisini, tunakusikiliza, tunaangalia, kwa sababu mimi ukiachilia masuala ya managing, mimi ni producer pia. Umeona? Kwa hiyo naweza kutambua kwamba huyu mtu ana kitu. Kwa hiyo sisi kama lebo tunachofanya ni kudevelop kwamba tumpe skills gani sasa ili aje kuwa msanii mzuri, au huyu msanii labda ana sauti nzuri ila uandishi hawezi. Kwa hiyo tumtafutie nini ili afit katika industry.
So unahisi malengo yenu nyewe ni nini hasa?
Malengo yetu ni
Lengo kuu.
Lengo kuu la record label yetu ya Sema Media ni kutengeneza mziki wenye hisia zaidi. Mziki ambao mtu akisikiliza ana feel kitu. Sawa na wenzetu wanavyofanya hata nje, unakuta mtu anajua kabisa kwamba mimi nyimbo nikitaka nisikilize nyimbo nilie, inabidi nimsikilize msanii fulani. Umeona? Ndio maana hata show zao ni tofauti. Kuna msanii anafanya show amekaa tu kwenye kiti, ana keyboard anaimba, watu wamesikiliza, watu wanalia, watu hata umeona?
Hapo nishakufahamu mzee. So cha mwisho unawaambia nini mashabiki wa muziki wa Bongo Flava?
Mashabiki wajiandae kumpokea Nasra na wasanii wengine ndani ya kutoka record label ya Sema Media Group, kwa sababu kuna kazi nyingi zinakuja nzuri, na wa support wasanii hawa na wasanii wengine pia kwa ujumla.
Na nyinyi official page yenu mnapatikana vipi, labda kwa watu ambao wanataka kufanya kazi na nyinyi?
Sisi tunatumia Sema Media Group. Instagram tunatumia Sema Media Group, au la YouTube wamfuate Nasra, Nasra TZ katika page yake ya Instagram wanatumia nasra.tz.
Okay.
Yeah.
Bana, nashukuru sana big time.
Sure.
Bana, mtazamaji wa Emotion Studio TZ, tumepiga story na ndugu zetu hapa, umeweza kujua vingi na kusikia vingi, ila kikubwa hakikisha unampokea mwanadada Nasra sababu ana vingi vya kuweza kuburudisha, kuelimisha na hata kuifundisha vile vile jamii. Nasra ni binti mdogo ambaye anawategemea nyinyi. Sasa kikubwa, nenda kwenye YouTube yake, nenda kwenye Instagram yake, likes, comment, fanya kila kitu. Bana, ulikuwa nami mtu wako Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Asante.
Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.